Leo mmekuja hapa kushuhudia pesa ya NGAAF ikisaidia mashule zetu. Unajua mimi nilikuwa mwalimu, nikatoka hapo nikakuwa assistant minister wa education. Kwa hivyo mambo ya education hakuna kitu naambiwa. Naelewa changamoto ya walimu, naelewa changamoto ya wazazi, na naelewa changamoto za shule zetu hapa. Wakati nilikuwa assistant minister wa education, hakuna sehemu sijatembea kuangalia hali za shule zetu. Kwa hivyo wakati mlinipea hii nafasi ya uongozi, na nawashukuru pia kwa kunipea hii nafasi, kwa sababu uongozi inapeana na Mwenyezi Mungu, lakini mlijitokezea mkanipigia kura, mkaniweka kwa hiyo ofisi. Na ile jukumu niko nayo, na ile mawazo niko nayo usiku na mchana ni ya kuwahudumia nyinyi watu wa Isiolo. Sina biashara ingine ya kando. Kwa hivyo hiyo kuchelewa kidogo ilikuwa shida ya pesa. Pesa kidogo sasa imeanza kuingia na mumeanza kuona dalili. Ikiingia mnaona dalili kwa ground. Kwa sababu wengine wetu tumewekwa mahali ambaye tumeaminika na pesa mbeleni. Hii si mara yangu ya kwanza kuwa kwa ofisi ya serikali mahali niliambiwa chunga pesa ya jamii, chunga pesa ya raia. Mimi nikiwa na miaka 30, 30 years, nilipewa jukumu ya kuwa chair ya board ya Women Enterprise Fund, na hapo kulikuwa na pesa bilioni 2. Pesa bilioni ngapi? Wachana na hii 14 million. Bilioni ngapi? 2. Na hakuna siku hata moja rais ameongea kuhusu mambo ya corruption kwa hiyo institution nikiwa hapo. Nilipeleka kazi vizuri, nikang'arisha kazi yake, nikachunga pesa ya jamii, pesa ya umma, akaona anipatie wadhifa ingine ya kuwa assistant minister kwa sababu ya hiyo kazi nilifanya. Kwa hivyo leo hii nikiwa na jukumu nimepewa na watu wa Isiolo kupitia kura yao, sina sababu ya tamaa ya kutaka kuiba milioni 14. Kwa hivyo kama kuna watu walikuwa wanafikiria Women Rep ameweka pesa kwa mfuko, mfuko yangu iko ndio hii hapa, kuna kitu. Sina chochote. Hata ile mshahara kidogo napewa, najipata nimegawa na baki zero. Unaona? Kwa hivyo kuna watu wanaandika essay kwa WhatsApp wakisema pesa ya Women Rep imekuliwa, imekuliwa, imekuliwa. Sasa nitakula nini hapo honestly? Kuna kitu ya kukula hapo? Kama pesa ya bursary ni 2.4 million na watoto wetu wa sekondari 250 each amepata 5000, fanya hiyo hesabu. Na baada ya mwezi moja watoto wetu wa colleges na university bado hiyo 2.4 million, 120 wengine wanapata 10,000 each. Fanya hiyo hesabu. Total inakuja 2.4 million. Hakuna pesa imebaki kwa mfuko yangu. Yote iko hapo. Kalas. Pesa ingine zamani ilikuwa labda inanunua kitu kama gas na hema. Leo ndio hii nimeweka kwa desk, watoto wenu wasikae chini. Nimeona kuliko kununua hema na gas, watoto kwanza wakalie kiti vizuri wasome. Sio ndo muhimu? Wewe mzazi ukituma mtoto shule naenda kukaa kwa mawe, utafurahia? Si afadhali ninunue viti wakalie vizuri, ndio masomo ingie kwa kichwa. Hii ni chache tu nimenunua. Nimepigiwa simu na principals na head teachers, kila mtu anasema tuko na wanafunzi wanakaa chini. Pesa niko nayo bado haitoshi, lakini tutatembea, tutafute. By the time miaka 5 inaisha, hakuna mtoto Mwenye ametoka hii county anaenda kukalia mawe. Hiyo haifai hata kidogo. Kwa sababu katiba ya Kenya inasema masomo ya msingi. Masomo ya msingi ni primary na secondary. Ni ya bure na ni lazima. Tuwezi ambia watu masomo ni ya bure, ni lazima, alafu wanaenda kukaa kwa mawe. Honestly, hiyo si mzuri kabisa. Kwa hivyo mimi upande yangu, kama kuna sehemu nitaweka nguvu zaidi ni masomo, kwa sababu naelewa umuhimu ya masomo.